Ilikuwa siku ya Jumatatu. Mama alikuja hapa na alikuwa amebeba mboga, emiro, masiebebe na ndizi tatu. Kwa hiyo hali akapatia watoto wangu wawili mbili. Akaita mjukuu wa huko chini akampatia ndizi ingine. Kuingia kwa nyumba akasema ati kwa sababu mimi sitaki nione rafiki yangu akiteseka kwa sababu ya mtoto kuungua. Hata mimi mtoto wangu aliungua, kuna mama alinipatia dawa, nilikojoa kwa siku 3 na huyo mtoto akapona. Sasa huyo mama alinipatia dawa nikuletee umeze, ukikojolea mtoto kwa mguu upone. Akanipatia tembe mbili nikameza. Baada ya kumeza mimi nikaendelea kushughulika na kuosha vyombo. Akaniambia nilikwambia usifanye kazi. Nikamwambia hapana, vitu vya mtoto viko nje na lazima nifue kwa sababu ya mtoto kuungua, hakuwa anavaa longi wala kinyasa. Sasa paka nifue. Akaniambia wacha nitakufulia, wewe enda ukapumzike. Vile nilienda kwa kitanda kulala, saa kidogo nikasikia kizunguzungu kwa kichwa. Niliposikia kizunguzungu akaniuliza unasikiaje? Nikamwambia tu nasikia kichwa. Akaniambia lala, hata haifai tukupigie kelele. Wacha nichukue huyu mtoto. Nilikuwa na mtoto kwa kitanda, akachukua mwenyewe mtoto. Sasa kama nimeona giza, akasema anaenda naye kwa kuhu atarudisha. Baada ya hapo kumbe hakuenda kwa kuhu. Yeye mtoto wangu huyu wa miaka 4 akaniambia mama, aliniambia mimi nibaki hapo na mahindi, yeye anaenda kuleta soda na mkate. Na hiyo wakati wenye alienda ndiye hakurudi. Na mimi kulala kuanzia saa 4, nililala kuanzia saa 4 mpaka saa 12 ya jioni.
Huyo mwanamke akaingia hapa Jumatatu, akakuja kama mimi naosha vitu. Ne mtoto alikuwa kwa nyumba na watoto wengine. Nikauliza watoto, mtoto ako wapi? Ati mama mwingine amechukua mtoto. Nikasema makani mama Anjeri. Nikasutuka nikakuja, wameenda wapi kwa kukashikulu. Nikakuja kuangalia nikapata amekaa hapa na mtoto. Nikasema mimi natafuta mtoto, nani anakupatia mtoto wangu? Anasema nimetumana watoto walete mtoto nimpatie ndizi. Nikamwambia mtoto wangu amekula, unampatia ndizi ya nini? Na unatoka wapi? Tangu litoka hapa tena unarudi kukaa hapo unafanya nini? Akasema mimi narudi kuangalia nyumba ya kukaa. Nikamwambia nyumba patu kuishi, naenda kutengeneza.
Mara yangu ya kwanza nilimuona nikitoka kuchunga ng'ombe, kama anachuna mboga hapa. Huyo akaniambia ati na rafiki yake. Sasa nikamuuliza rafiki yako anaishi wapi? Akaniambia anaishi Lubaha, alimwambia anaishi Lubaha. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kumuona tarehe 5.
Walienda paka hapo nini, walienda hapo kwa senda. Wakasema yuko mama mwingine anaishi hapo juu. Na huyo mama anaonekana anaishingi kwa hiyo poma. Maskari wakachukua huyo mama akaleta hapa kwa senda kuochi huyo mama. Sisi hakuingia ndani. Ulikuwa unaenda kuingia ndani, maskari wanakufukuza. Epo mama toka hapo uende nje. Ni kitu ni mimi nashangaa mpaka saa hii. Kwa nini walioacha huyo mama kwa ofisi peke yake na sisi wenye mtoto tunalia? Wanakataza sisi kuingia ndani.
Nikaulizia mama, mbona mtoto mdogo hayuko, simuoni, kwa nini? Haya, mama naye akaniambia ati sasa mimi macho yangu haioni. Nikamuuliza mbona macho haioni na nitoka hapa kama unaangalia tu uko mtu mzuri. Kitu gani inafanyika? Haya, akaanza kunyamaza. Nikamuuliza ni nini inafanyika kwa hii nyumba. Hakunijibu. Mara ya kwanza huyu mama kukuja kwake, alikuja kama mtu mwenye anatembea. Na akanipata nimekaa hapo. Vile aliponipata kama nimekaa hapo, akaniulizia nyumba za kurendi zinaweza patikana hapa. Nikamwambia nyumba zilikuwa hapa, lakini zingine zimeshafanya nini? Kubomolewa. Sasa vile alisema hivyo, nikamwambia kuna nyumba zingine zimeshajengwa, kama unaweza kwenda kwa apply huko hizo nyumba, unaweza ishi hapo. Akasema sasa kitu yenye iko, mimi wacha niende niulizie hizo nyumba nione zinaweza nipendeza ama hapana. Kukaa kwake ni mtu mwenye alikuwa yani ni kama mtu mwenye kujipaka paka kwa uso hivi, na alikuwa na nywele ya wivu hivi, na mwenyewe ni mnene kidogo, ni size. Ni mrefu alafu kiasi, sio mkubwa sana vile.